Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu nzuri kabisa. Leo ni siku nzuri, tunashukuru Mungu ametupa siku hii kwa neema yake, na leo niko na pasta hapa pembeni yangu. Yeye nitampa nafasi ya kujitambulisha yeye ni nani na anatokea wapi, lakini ninalo jambo ambalo nataka tushare pamoja, na ndio maana niko na pasta yetu hapa, atatueleza yeye ni nani na ametokea wapi. Karibu pasta, unaweza ukajitambulisha wewe ni nani?
Bwana asifiwe. Naitwa Pastor James Mabula, natokea kanisa la TAG Mji wa Makimbilio hapa Morogoro.
Sana. Asante sana pasta. Kuna mkanganyiko wa siku hizi kwenye andiko moja katika Biblia na tunapenda kufahamu hususa kama sisi vijana ambao hatujaoa na wengine hawajaoa, na wanauliza swali moja kwamba katika Biblia inaposema apataye mwanamke amepata kitu chema. Kwa nini Biblia inasema apataye mwanamke amepata kitu chema? Kwa nini nafananishia mwanamke ni kitu chema kwenye Biblia?
Kwanza sio mwanamke, ni mke. Andiko linasema apataye mke apata kitu chema, sio mwanamke. Mwanamke ni yeyote, mama, jirani, shangazi, dada. Lakini imeenda maalum zaidi ikasema apataye mke. Yaani mke hahusiani na mtu mwingine, anahusiana na wewe unayepata. Kwa hiyo Biblia inaposema apataye mke apata kitu chema, maana yake amepata ukamilifu. Maana mwanaume bila kuwa na mke hajakamilika. Ile hali ya kutawala ambayo Mungu anamwambia Adamu ukatawale, huwezi kutawala kama una mke ukiwa peke yako. Na ule na kutawala unakamilika unapokuwa umezaa, unaongezeka. Kutawala kunakamilika pale mwanaume unapokuwa na mke, mtu ambaye ni mshauri wa karibu na msaidizi. Maana Biblia inasema mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo kwa kifupi, mwanaume hajakamilika bila mwanamke. Kwa hiyo anapopata mwanamke, ndio maana maandiko yanasema amepata kitu chema, ina maana amepata ukamilifu sasa.
Asante sana Pastor kwa majibu mazuri, lakini nikiunganisha swali langu kupitia swali hilo hilo pia, Biblia tena inasema kwamba tuishi na wanawake kiakili. Kwa nini inasema tuishi na wanawake kwa akili?
Nafikiri sasa hili andiko la tuishi na wanawake kwa akili limekuja baada ya anguko, baada ya anguko la pale bustani ya Edeni. Wakati Mungu anaumba, anamkabidhi dunia Adam na baadaye anamuumbia Eva. Hakusema ishi na mwanamke kwa akili. Lakini baada sasa ya matokeo ya anguko lile la bustani ya Edeni na mengine yakaendelea na mengine, ndio baadaye tunaambiwa tuishi na wanawake kwa akili. Na jibu ni moja, maandiko yanasema kwa kuwa ni chombo kidhaifu. Mwanamke ni chombo kidhaifu, ndio maana tunaambiwa tuishi nao kwa akili. Sasa siungani na wale wanaobeza mwanamke wakimsema mwanamke ni kama chombo cha burudani, wakisema mwanamke hana akili. Hapana, mwanamke ana akili, mwanamke ni muhimu sana, mwanamke ana faida, mwanamke ni baraka. Lakini kutokana na jinsi alivyoumbwa, ndio tuishi naye kwa akili, kwa sababu ni chombo kidhaifu.
Tunashukuru sana kwa majibu mazuri. Kama ulivyosikia, Pastor ameweza kutudadavulia maana ya haya maswali mawili niliyomuuliza kwamba kwa nini tuishi na wanawake kwa akili kama Biblia ilivyosema. Ametujibu vizuri, kwa sababu baada ya anguko Mungu ndo akaweka hiyo sheria ya kwamba mwanaume aishi na mwanamke kwa akili. Na pia tumepata kufahamu vingi kwamba moja ya jambo kwamba mwanamke jamii inamtazamia kwamba ni chombo kama cha starehe. Tunashukuru Pastor ameeleza vizuri sana. Mimi napenda tu nikukumbushe mpenzi mtazamaji, ni mambo ambayo yanaendelea na tutaendelea na sisi kuendelea mahali hapa kukutumia taarifa mbalimbali za gospel kuhusu habari za Biblia na maswali tata kutoka katika maandiko ya kibibilia. Nashukuru sana leo nilikuwa na Pastor Mabula, labda atuambie kwamba kanisa lake liko wapi na Mungu ambariki sana.
Amen. Tunapatikana eneo ambalo location yake unaweza ukasema ni Tushikamane, ni katikati ya Tushikamane na Azimio pale Kilolo. Tuko hapo, ni karibu kabisa na na station na nani na reli ya SGR inapopita pale. Karibu sana hapa mkoani Morogoro, manispaa ya Morogoro. Karibu sana.
Amina sana, Mungu akubariki.
Amina, ubarikiwe.
Amina. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Pastor Allen Fabian. Ni hiki kipindi tunaendelea nacho wiki ijayo. Mungu akubariki sana popote ulipo. Asante sana kwa kutusikiliza na kutuangalia. Amen.